Nilikuwa na boy fulani kai msisi alikuwa ameweza. So ameweza, like ako fit.
Ameweza pesa ama oh,
Ah, achana hata story na pesa. Like tu alikuwa fit, alafu alikuwa sharp akili.
kwa fit. Ndio akili.
By that time alikuwa sawa akili.
Yeah. Mm.
Tukidate. So unajua ukiachananga na mtu unaona ni kaa hata akili yake ilikuwa mbaya, but tukikuwa pamoja alikuwa fit.
Bana.
So msee alikuwa anadanganya venye I'm the only one, sijui nini nini.
Mm.
Siku moja nikapata TikTok amepostiwa na demu yake.
Hizo ndo tunawaambia. Mm. Wa?
Alafu hiyo demu unajua alikuwa anashinda akijipost hiyo demu watu anapost tusaidia huku juu, hapostingi the whole, hapost hadi chini.
Oh, apost huko chini. Kumbe ni mnono.
Zi hata tena na unaona, acha sasa nikwambie kitu ili happen.
Eh,
Nika text mtu nikamwambia, nimeona kuna demu yako amekupost. Akanambia usikie hata huyo si demu yangu, ni msee mwingine tu ako Gulf. Yaani ananicheat na mtu ako huko Gulf.
anakucheat na mtu ako nje. Mm. Kwa Saudia kule kazi.
Sasa ako Saudi kule.
Mm.
Sasa kuna day sijui huyo dem alirudi Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Kurudi akaniambia tulikuwa tumeet.
Mhm. Mm. Na huyo msee sasa.
Kupata tulikuwa tumeet. So tukameet na yeye.
Mm.
Si mimi na ujinga nikakuwa DCI. Nikachukua simu yake kuingia.
Ukajaribu kuingia hivi.
Kumbe pia walikuwa wamekosana na huyo mtu wake. Guess text nilikuwa napata.
Eh. Eh.
Eti usikie wewe ni fala. Kujia spana zako zenye uliacha kwangu.
Eh.
So I'm like, spana zinafanya nini?
Sipana zinafanya nini kwa huyu dem?
Ndio nikakuja kurealize baadaye huyo dem alikuwa mlemavu.
Mm. Oh.
Alikuwa mlemavu. So wakati anataka ile wanataka like ku have sex, msee lazima uende na spana ufungue ile mguu yake.
Mm. Yeah.
Mguu yake ilikuwa mlemavu.
Oh, ilikuwa imefungwa.
So jamaa lazima uende na spana ufungue ndo sasa upate haki yako.
Amfungue upate hiyo kitu.
So like hey, tena nikaona aje.
Eh, kumbe pia walikuwa na struggle kupata.
Bana, imagine alikuwa na struggle kupata, nikasema tu we sasa hata heri basi tungekuwa tu wawili hivyo.
Eh.
Unajua tungekuwa wawili ningekuwa nasaidia yule demu yake.
So ana like we ni nini ulikosa mpaka akakucheat na mtu? Ni nini?
Sometimes nikijiangalia kwa kioo naenda kujiona like nimekuwa emotional.
Area kucheat na mtu wako fiti. Like area kucheat na mtu wako poa.
Okay, though au pia wana deserve, they do deserve love, but sasa
Mm. Usilie.
emotional, lakini sasa mbona ni na mtu
Sasa anakucheat na mtu mwenye like okay, unaweza taka mtu wa kucheat na mtu at least amekuzidi kiasi.
anaenda hata siku like mtu tu sawa tu tuchitiane na sawa, but unajua sio ukinicheat na mtu kaa huyo mi ndo nitafeel vibaya.
Ako tu fiti. Mm.
Like si hata kuuliza ni nini nimekosa, mi nitafeel vibaya, ni kama mi ndo na haribia yule.
Juu utauliza ni nini umekosa. Oh, yeah.
Juu utakuwa unaangalia situation yake unaanza kumhurumia.
Mm.
Hey, lakini wanaume guys, nyinyi si nikamwambia tu hapana, nilinegotiate tu na msee nikamwambia tu and like sasa mimi nitakuwa naonekana mbaya hii story hii tu.
Sasa after hapo ilienda aje? Alirudi kwako ama? Mm. Mhm. Yeah.
Mimi naona hata naweza kutengenezea mrudiane tu mkue sawa na ule msee.
Na uko na moyo, unatengeza aje hapo sasa na kusharibika?
Alafu mimi moyo naye nilipewa natengeneza. Si nenda tu kudanganya, ambie niambie unajua huyo pia alikuwa amerealize ni date na huyo mtu wake.
Mm.
So ndo shajua sasa tumejuana.
Oh, alikuwa ashakujua. Wa?
So ndo ikabidi tu kama like angeniongelesha vizuri, mimi ningeenda nimuongeleshe tu yule dem mwambie tu, lakini sijui kama walirudiana anyway.
Mm. Na sahii maybe nikuulize uko ready kurudi kwa relationship?
Wa?
Eh.
Ngoja kwanza na heal.
Juu na kupata pata timings hivi, siku ingine nikajaribu kurusha shots.
Tukajaribu alafu tukakataa.
Alafu like niliona unakaa stranded, nikaona acha nikupea time.
Hapana, mimi na relationship
Mm. Umeacha.
nimenawa mkono.
Eh, na nilikuwa nataka kujaribu
Haiwezi kuna deki jamii. Haiwezi hiyo.
sura ya pesa hii.
Jamii una hela baba. Una nanga.
Sura ya pesa hii. Eh.
Hapana, lakini hii story na pesa though like okay sawa, hata umenikumbusha kitu kingine.
Mm. Okay, yenyewe si story na pesa. Inategemea vile unapenda mtu. Wenyewe.
Like sasa kwa relationship unaona watu wanasema dem anasema lazima nikuwe na msee ako na do, mwingine anasema mbona unaona aje?
Wenyewe. Yeah. Ndio.
Unaweza taka kudate dem ako na anataka
Oh, hata kama niko na hiyo doo, singetaka ajue kama niko nayo.
Lakini sisi huwezi taka ajue kama uko nayo.
Yeah, cause akijua ata misuse, atanitumia vibaya ikiisha, itakuwa na mm.
Lakini si kila mtu atakutumia vibaya. Though mi huwa naona ka story na pesa kila mtu abaki na do zake. Though kuna ile place lazima tu unafaa usupport dem yako, umsupport ama dem support mtu wake.
Lazima utumie. Yeah, hiyo ni kweli. Yeah. Mm.
But ile kuset mentality kukeep ile ku appreciate.
Mi nitakupea ile ya kukeep, but siwezi kata kukupea. But nikiona sasa unataka more, yeah, nitaona intention yako ni gani.
Nashinda nikiomba omba kila time, naomba kushinda kiwete.
Eh.
Anyway, ni sawa basi.
Na hapa campus una manage aje Kusurvive yani as a girl najua na kuna baridi, njeve.
Baridi tena.
Sasa unapata like kuna msimu wa baridi hapa watu huteseka.
Sima, yeah.
Nasikia weather for two, kitu kaa hiyo. So wewe unatumia mechanism gani kuregulate hisia?
Unajua kuna time karibu nikufe juu baridi.
Na hisia ni baridi ama ni hisia?
Baridi. Si bro. Karibu nikufe na baridi.
Okay, wewe unaweza sema ni baridi but hujagundua.
Hata si ni joto ilikuwa mob sana hiyo usiku. Si kuna season ya baridi but ilikuwa na feel joto sana.
Yeah.
Si unaona niko na jiko.
So si joto ya normal.
Jiko, si unaona jiko iko hapo.
Oh, naona uko na jiko, ukawasha makaa.
So niliwasha jiko, joto ikakuwa mob nikajifungia. Unajua single room hadi ngumu.
Okay, ni baridi, kuna baridi ya kutetemeka na ile baridi ya kutaka mtu. Ilikuwa baridi gani?
Sasa baridi yangu inakuanga ya kutetemeka. Unajua ukitaka mtu but hapana ni kuset mentality. Mimi huwa natumia tu jiko.
Okay, na ukitaka mtu unafanya nini? Like imefika jio usiku na uko solo.
Sikuangi nataka mtu.
Au kwangu unataka, okay, but ikitokea unataka mtu.
Ijaitokea juu si shule tu tulikuwa tunakunywa mafuta taa.
Okay, ni kitambo but sasa hivi umechange meal, si ndio?
Zi bado hiyo mili yangu huwa naeka tu. Mnakuanga na karibu 5 liter ya mafuta taa bro, unataka kuniseti.
Unakuanga na mafuta ya kufanyia nini?
Si ya kuweka kwa food ndo nisikuwe na feelings.
Okay, in case sasa umekula alafu usikii kukula tena, si lazima uweke upike ukule. Then zikuje, utafanya aje?
Nikaa unataka kuniseti.
Sitaki.
Nitakwambia off camera. Lakini sifanyangi tabia mbaya.
Ufanyangi? Eh, unajua ni wachache, mtu anakuambia fanyangi kumbe yeye ni pro.
Sifanyangi tabia mbaya. See, imagine niko serious like I don't.
Sasa lazima ungetoa specs ndio naona uko serious.
Si ndio uangalie sura yangu, facial expression yangu vile nakaa niko serious.
Hebu niangalie.
Ningekuwa na Am I lying? I'm not lying.
Eh.
So hata straight au kitu nilikuwa nakwambia. Oh, nilikuwa nikwambia nachukia mtu ana brag.
Oh.
Kubrag, hakuna kitu na hate ka hiyo like unajiona tu wewe ndio umeweza, oh I have money, sijui nini nini.
Watu wa kufake. Watu wa kufake life sana sana.
Ka kuna time nilikuwa na kuna mtu alikuwa ashainitaka, acha niseme si boyfriend wangu juu hata tukumaliza week. So huyu msee ngoja, babe utanielewa.
Chunga usije ukaachwa. But umesema hauna mtu.
Nishamwomba chini sasa unanitega.
Ah, sijakutega.
Sasa acha kwanza nikwambie story, tutamalizia baadaye.
Sawa sawa, niambie.
So huyu mtu si alinidai ndio tukumaliza wiki mbili. Msee akaanza kubrag venye oh ako na do. Si wewe, sisemi wewe.
Nichuka Kenyan Prince ama
Usinichukulie. Tena nachukua Kenya Prince. Sasa akaniambia kai, lakini usini ama itamfikia. Si wewe, si wewe.
haiwezi mfikia. Hata okay.
Ni ule mwingine, si wewe. So huyu mtu akaniambia ako na do, sijui there's a time alikuwa gifted gari na brother yake birthday yake, sijui ananiambia nini. So birthday yangu ilikuwa ifike na kwanga 26th Dec. Akaniambia, hey baby girl, I'll treat you. Mimi sijamuuliza chochote, yeye mwenyewe tu amesema, si umeona, nitakutreat.
Akasema, Akasema ni sawa, huwezi kataa.
Nikamwambia ni sawa. Eti utaenda nitakutumia do uende Swimo, sijui uende KFC, sijui kule pizza, sijui unataka gift gani niambie. Oh, nikamwambia wewe utanibuyia tu kitu utaona iko sawa.
Iko tu sawa.
Alafu sasa unajua dem nimeset akili, najua tu hii siku nitatreatiwa, jua tu kwa tumeet na yeye.
Eh, wah,
So nikasema ni sawa. Hiyo siku ikafika. Jamani nimechill day 26. Sika uliniona nilichill tu hapa kwa nyumba.
umetulia, umevalia,
Nimevalia na ngojea msee arushe ka kitu twende, lakini wapi?
atokee,
So nimechill nikwambie.
ikabounce.
Nikachill. Hiyo siku ananitext tu happy birthday, hata hakunipost. Ambia tu happy birthday. Nikamwambia thank you. Nimekaa nione hiyo M-Pesa yenye alikuwa ananiambia kinitreat. Hiyo najaribu kuambia wase wa kubrag, si eti nasikia vibaya juu hakunitumia.
Oh, sawa sawa.
So akachill after 3 days akanitumia 300 shillings, Kenyan shillings.
300.
Na alikuwa ameniambia lazima niende wapi?
Wah. Eh.
Swimo, niende KFC, niende ni nywele lazima nitengeneze.
Eh. Ushukwa. Eh.
By the way, siku nilikuwa na natural hair.
Kucha kucha.
Kucha nitengeneze, sijui nini. Sasa nikaangalia hii 300, nikachukua simu yangu nikaanza
Three so. Uko confirm kama ni ukweli ama ulikuwa
hapana, nishajua ni ukweli. So naenda kwa calculator. Nasema leo acha mimi nijisetie. Juu mtu ananiambianga kuna do, Hadi amegiftiwa gari sijui nini. Acha nianze kucalculate juu pesa amenitumia ni kani mingi sana. So 300 niseme simu niende nilipe 30 bob. Baki na 270.
Sasa unalipa aje 30 bob?
Ushaona simu ya 30 bob hata ya shule huko tunalipishwa, so at least.
Ni so, yeah.
Haya, sasa hiyo 3 utoe 30 bob ya simu. Utoe pizza, maybe siku hizi pizza kwa kwenye anaishi maybe pizza ni chwani.
Chwani.
Chwani. Hey! So hiyo kitu ndo
Like huyo msee, we labda intention yake ilikuwa tofauti, akaona we naye umegundua.
nikana nini?
So after kuona umegundua, akaamua kuchange msimamo.
Hapana, si kuchange. Ni ule mse ana brag but
Okay, mi first time nikikuona unakaa tu fiti, naweza jaribu nikuteke, nikiona nashindwa na mawords, naweza kuambia niko na okay, sasa ile ndio ile week one make sure nimegonga gonga kidogo.
Danganya na but hiyo iko fiti. But mi hajaigonga hiyo, acha kusema kugonga. So like mi naona tu heri tu kuwe real, haina haja ujiekee standard haiko.
Yeah. Uko tu kadogo mcost.
Watu kama unakula zile membe zako za supper unalala, that is it.
Unatulia
And like ushinde unachocha demo, I have this, I have this, I can do this for you, I can do this for you, and yet you have nothing.
na hakuna.
Just be kuwa real tu.
Okay.